Mmefanikiwa kupata rais na viongozi wengine. Hii unaizungumziaje?
Kwetu sisi kama Yanga hii ni faraja kubwa sana. Kwanza mtu tuliyempa nafasi ya kuwa rais wa klabu yetu ni mtu ambaye tulimtaka. Hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na mtu ambaye ulimtaka, kwa sababu Engineer Hersi si mtu ambaye unaweza kuwa kila mtu anamuelezea. Kazi alizofanya zinajieleza zenyewe. Hapo awali alikuwa ni mtu ambaye ana report kwa mwenyekiti ama kwa kamati ama kwa, lakini sasa tumempa rungu la yeye kutoa mawazo yake na kuweza kuyatekeleza kwa uhuru zaidi. Kwa kwetu sisi hilo ni faraja kubwa sana. Yaani katika kitu ambacho wanayanga Mungu ametusaidia mwaka huu tumefanikiwa nacho ni kuwa na rais huyu Engineer Hersi.
Kipi mmekiangalia hasa na mkaona kabisa huyu anastahili?
Kwanza unajua zamani hizi klabu za Simba na Yanga, sio Yanga tu, zilikuwa zinaongozwa na wale wanaitwa wapiganaji. Huyu mpiganaji sana. Lakini tumeshaondoka kwenye hiyo level. Wapiganaji sio same tena. Tunataka watu weledi, watu wasomi, watu wenye exposure, watu ambao wanaweza kuthubutu. Hersi ni sehemu ya watu wenye sifa hizo. Kwa hiyo tulichokiangalia zaidi ni kwamba kwanza Hersi ni mwana Yanga mwenzetu, lakini ni msomi, ni mtu ambaye amefanya kwa vitendo kabla ya kuomba nafasi za kiuongozi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona sifa hizo zote ambazo watu wanaweza kumtafuta mtu timamu kuongoza klabu yao, yeye alikuwa nazo. Yeah.
Kabla siku ya leo kufika hapa kwenye uchaguzi, watu walikuwa wamemuona yuko peke yake kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, na wengi walikuwa wanahisi kabisa kabisa Engineer Hersi anaenda kuwa rais. Hii unaizungumziaje? Wapo ambao wanaona kama labda kwenye mchakato ule kuna vitu ambavyo vilifanyika fanyika akapitishwa mwenyewe.
Hapana, huu kwanza walioomba nafasi hii walikuwa ni wawili tu, yeye na mwenyekiti aliyemaliza muda wake. Lakini huu mkutano uliouona humu ndani leo, hata kama Hersi yuko peke yake, ulikuwa na uwezo wa kumkataa yeye kuwa rais wa klabu ya Yanga. Lakini kila mmoja ameona vitu vilikuwa live kwamba mkutano mzima umekubali Hersi awe rais wa klabu hii. Kwa hiyo hakuna mtu aliyempendelea na hakuna mtu alizuiwa kugombea kwa sababu mchakato ulitangazwa na ulikuwa wazi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekatwa, hata Msola hajakatwa. Ni yeye mwenyewe tu alipojipima akaona hapana, mimi tena siwezi kuendelea, akambariki kijana aendelee, lakini hakuna kitu chochote kilichotokea nje hapo.
Labda tukitoka hapo sasa kwenye uchaguzi ambao umefanyika leo, tuje hapa. Mtani wako jana alisema kwamba leo atakuja kuisimamisha nchi na Afrika. Lakini Yanga pia leo walikuwa na tukio lao, wakasema leo tunakuja kuisimamisha nchi. Katika haya matukio mawili, ipi imesimamisha nchi?
Nafikiri unapozungumzia Yanga kwanza unazungumzia kitu kikubwa sana. Huwezi kufananisha na hawa watu. Hao walisema watasimamisha nchi. Wamemtangaza mchezaji kutoka Mbeya Kwanza. Sidhani kama hata milioni 3 zimefika za kumsajili. Ni tofauti na klabu ya Yanga. Yanga ikifanya jambo lolote lazima lianze hilo ndipo mengine yaje. Yanga inapokuwa mahali kila mtu kwenye nchi anajua Yanga ipo. Sasa unaweza kusimamisha nchi kwa kumtambulisha Kiombo. Kesho wanasema watasimamisha Afrika kwa kumtambulisha Kichuya. Hapana, klabu ya Yanga ni kubwa sana. Sisi tunachokiamini ni kwamba Simba ana uwezo wa kugombea wachezaji na hizi timu kama Singida United nani, sio Yanga Afrika. Yanga Afrika ni kitu kingine. Yanga Afrika ni anga jingine, usifananishe na hivi vitu vya kawaida kawaida. Kwa hiyo mimi niseme kwamba au sisi sio saizi yetu. Ndio maana hata ukiangalia upana wa kikosi chetu, sisi tuna wachezaji wamevaa medali za kafu, wakina Juma Shabani wamevaa, tunamleta Azizi Kie amecheza duniani huko Ulaya, kacheza Spain, tunamleta kiungo kutoka Newcastle United. Hii Yanga hii wewe unaiwezaje? Yaani hata kama mwalimu angekuwa Mwakalebela, Yanga hii sisi tunashinda tu. Yanga hii tunashinda.
Engineer amekuwa ni mwakilishi wa GSM ndani ya Yanga na ndiye anaenda kuwa rais wa klabu ya Yanga bila shaka. Hauhisi wakati wa mgawanyo wa zile asilimia 49 kunaweza kuwa na namna fulani ya favor kwa GSM?
Kwanza Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba GSM hajawahi kuwekeza Yanga, sio mwekezaji wa Yanga. GSM ni mfadhili tu wa Yanga. Huyu Abbas Tarimba uliyemwona leo hapo kwenye mkutano ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, ni kiongozi wa Yanga na ndiye mkurugenzi wa SportPesa na ndiye anadhamini Simba na Yanga. Hapo hawakuwahi kupaona. Kwa sisi GSM sio mwekezaji wetu wala hajawekeza, ni mdhamini tu, ni mfadhili ambaye anatufadhili kwa sababu yeye mwenyewe ni Yanga garagara. Sasa yakija hayo mambo mengine huko mbele, hata kwenye ule mgawanyo wa zile hisa 49 hatochukua peke yake kama atafikiria kuwekeza. Wako zaidi ya watu watatu kwa namna ambavyo serikali imeweka utaratibu. Kwa hiyo sioni mahali ambapo wanaweza hawa watu wakakutana. Sioni mahali hapo.
Bernard Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa na matukio kidogo ambayo haendani na nidhamu, na tunaamini kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ni muumini mkubwa wa nidhamu. Unahisi wanaweza kufanya kazi ikaenda sawa?
Sony alikuwa na wachezaji kama Wayne Rooney ambaye hana nidhamu kabisa, Eric Cantona na kutajia watu hao. Lakini walikuwa wanacheza. Unajua sisi hatufungui kituo cha malezi ya watoto. Hii ni klabu ya mpira. Morrison ndani ya uwanja anakupa matokeo. Sisi tunataka matokeo. Mambo ya nje ya uwanja kuna watu watashughulika nayo. Ndio maana kuna management kwenye klabu. Lakini lipi? Unajua sisi wa Tanzania hasa hizi Simba na Yanga, mtu akiwa anadai chake anaonekana hana nidhamu. Ndio tulivyo. Morrison hana nidhamu. Watuambie amefanya nini? Watuambie amefanya kitu gani? Morrison anapenda kufurahi, anapenda, ni kama comedian kwenye mitandao ya kijamii. Uliwahi kuona Morrison anatukana kiongozi wa klabu ya Yanga ama ya Simba akiwa kwenye mkataba? Hakuna. Kwa ni mambo ya uzushi tu. Sisi tumepata kilicho bora. Morrison ni usajili bora sana kwa klabu yetu ya Yanga na tunaamini ni sehemu ya watu watakaotusaidia kwenda mbali kimataifa.
Labda tutoke hapo tuje hapa. Najua kama kiongozi wa tasnia ya kiwanda cha Movie Tanzania kuna pigo mmelipata leo. Tutoke hapo tuje hapa tuizungumzie kidogo. Mmempoteza mwigizaji mkongwe ambaye alifanya kazi kwenye movie nyingi leo, unaweza kuizungumziaje?
Sisi kama tasnia ya filamu kumpoteza Bihindu, sisi wote tumelelewa na yule mama. Na mimi taarifa zake nilipata nikiwa hapa. Kumpoteza yule mama ni pigo kubwa kwetu sana, kwa sababu hata kipindi ambacho yule mama alikuwa anaumwa, wako akina mama wengi wamekuja kufanya, lakini aliyefanya kwa level yake hakuwepo. Kwa hiyo sisi kama tasnia tumetikiswa. Alikuwa ni mama yetu, ni bibi yetu, ametulea, ametufundisha sanaa, tumejifunza chini yake, na hatuibuki tu leo kwa sababu amefariki. Tumeshirikiana naye wakati wote huo akiwa anaumwa kwenye michango mbalimbali na nini tulikuwemo. Kwa hiyo leo tumetikiswa na sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Taarifa zinasema amefariki nyumbani kwake. Labda wewe kama kiongozi, kuna vitu ambavyo unakuwa unajua au kwa unajua msanii wako anaumwa, labda ni nini hasa ambacho kimekatisha maisha ya Bihindu?
Bibi alikuwa mgonjwa, lakini atakayeweza kuzungumzia zaidi ugonjwa wake nafikiri ni wanafamilia. Lakini msiba uko kwake na kesho sisi tutampumzisha pale Magomeni.
Kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi katika maisha ya sanaa ya Bihindu?
Bibi alikuwa mkali, alikuwa hapendi mambo ya mzaha. Unavyomuona vile, yani ukifanya jambo la kitoto hata uwe mtu mzima level yangu atakwambia sawa sawa na mtu mwingine, lakini alikuwa hajui mambo ya double standard. Jambo ambalo anaweza kunikataza mimi, jambo ambalo anaweza kumkataza msanii mdogo kutoka Mbagala mchanga, ndilo hilo hilo anaweza kumkataza JB au Ray. Kwa bibi alikuwa ni mtu ambaye habagui watu. Ni bibi ambaye tuliishi naye vizuri kusema za ukweli. Yeah.
Kumbukumbu ya kazi zake ni kazi gani ambayo kila ukiangalia utakuwa unamkumbuka zaidi Bihindu?
Filamu moja alifanya na JB nafikiri na King Majuto. Yes.
Uliwahi kubahatika labda kufanya naye chochote?
Hapana, mimi sikufanya naye sinema hata moja, hata moja. Lakini tulikuwa pamoja wakati fulani tunafanya mazoezi pamoja. Yeah.
Na haujutii labda kusikitikia?
Kila mmoja angetamani kuwa na mwigizaji mzuri, lakini bibi amesumbuliwa na maradhi kidogo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata wakati mimi nimekuja kukaa sawa sawa, nimekuwa sasa producer mkubwa, maana yake hata ratiba zetu zilikuwa zinapishana. Lakini pia kazi zangu mimi watu wengi wanazijua. Kwa bibi kutokana na afya yake, hapo katikati alivyokuwa anaumwa ulikuwa ni mtihani mkubwa. Kwa sababu mimi sifanyi sinema za kwenye makochi na kupaka shadow. Sasa bibi kukimbizana kidogo na mimi, ndio utaona mara nyingi nakuwa na ashaboko kwa sababu ni flexible. Kukimbizana mimi pia ingekuwa mtihani, lakini kila mmoja nafikiri producer yoyote yule ambaye anajua kazi za sanaa angetamani kufanya na mwigizaji nguli lakini mwenye kipaji kama Bihindu.
Sasa hivi kuna ile kwamba kila mwaka tunapoteza msanii mmoja wa movie. Tumeona kina Mzee Jengua mwaka jana, kuna ukuli miaka nyuma wazee wazee wanaenda. Hii ni nini?
Wako wakulima wengi sana wanakufa kwa sababu wao sio watu maarufu, ndio maana watu hawajui. Wako watu wa kawaida wengi sana wanakufa, wako wachezaji wa zamani wanakufa, wako wachezaji wa sasa wanakufa. Kwa hiyo kufa ni ahadi tu ya Mungu, sio kwamba wasanii. Unajua wasanii ni kwa sababu wao wanaonekana kwenye TV, kwa hiyo mtu anajua yule ni msanii kafa. Lakini huko mtaani wako wauza maduka, wako wauza vioski, wako bodaboda wanakufa kila siku. Kwa hiyo nafikiri kufa ni ahadi tu ya Mungu. Mungu anakuwa ameamua.
Bwana, asante ndugu yangu.
Asante brother.
Asante.
Bwana kuongea na wewe.